السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Safar, twataraji baada ya siku chache moja au labda leo ndio hiyo hiyo tuwe tutaingia katika mwezi mtukufu aliozaliwa ndani yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi wa Rabiul Awwal. Katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, kila mahala katika kona zote za ulimwengu watu huwa wakidhihirisha mapenzi yao kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa njia mbalimbali, wenye kumsifu hadharani, wenye kumsifu majumbani, wenye kuyapamba majumba yao, wenye kuwavisha watoto vizuri, wenye kufunga, na kila mmoja kwa namna yake, lakini tusiachwe nyuma katika kuonesha mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Aya hii ni katika aya ambazo ni maarufu kwetu kwa sababu kila kunapokuwa na munasaba wa ndoa tunazisikia aya hizi zikisomwa na zikikaririwa katika vinywa. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, wa min ayatihi, na miongoni mwa aya ama alama za kumjua Mwenyezi Mungu utendakazi wake na kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja aabudiwe yeye, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule Mwenyezi Mungu kuwaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu akawaumbia wake. Mke ameumbwa kutokamana na ubavu wa mwanamume. Mwenyezi Mungu ametuambia mwanzo wa Suratun Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi kutokamana na nafsi hini moja, khalaqakum min nafsin wahida, moja peke yake ambaye ni Nabii Adam.
Wa khalaqa minha, kisha Mwenyezi Mungu akaumba kutokamana na hiyo moja ya Adam zaujaha, akamuumba nani huyo? Mke wake. Kupitia Adam na mke wake ndio wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Mwenyezi Mungu akaeneza wanaume wengi na wanawake wengi dunia nzima, lakini wote wametokana na Nabii Allahi Adam alayhi salam pamoja na mama yetu Hawa aliyeumbwa kutokamana na ubavu wa Nabii Adam. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hii atuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuonesha aya za Mwenyezi Mungu ni kwamba amewaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu wake. Lengo la kuwaumbia wake Mwenyezi Mungu litaskunu ilaiha, mutulie nyinyi wanaume kwa hao wanawake, mupate kitu kiitwacho as-sakina, utulivu. Lakini kubwa zaidi, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu mbali na utulivu ambao mutaupata baina yenu ametia mapenzi na sikitiko. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ayataja katika Qur'an kuonesha moja ya alama za kumjua yeye, moja ya miujiza, moja ya aya ni huku Mwenyezi Mungu kutuumbia wake tupate kutulia. Na sisi katika mazungumzo yetu haya ya leo, tunapoifafanua khutba ya Ijumaa tutakayoitoa kwa Kiarabu, tunapoifafanua kwa lugha yetu ya Kiswahili, lengo tulilolikusudia twataka tumtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni funguo zipi alizotupa ambazo tukizishika basi ndoa zetu na nyumba zetu zitakuwa zenye furaha na zitakuwa zenye raha na utulivu. Haya yamekuja kulingana na waqi'ul hal ilivyo. Kullu man fil kauni yashku dahrahu laita shi'ri hadhihi dunya liman, kila mmoja alalamikia nyumba yake, alalamikia mambo yake. Kila mmoja alalamikia mke, mke alalamikia mume, kila mmoja alalamikia ndoa yake. Tukaona tukusanye mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotupa, ambayo ni sawa na ufunguo. Ukiyakamata mafunzo hayo, basi wewe wafungua pale katika nyumba yako, wafungua raha na wafungua utulivu, uingie na utulie katika nyumba yako. Jambo la kwanza, ufunguo wa kwanza katika funguo hizi ambazo ni za furaha na ni za kuleta utulivu katika nyumba ni ufunguo unaoitwa alhubbu bikafati alwanih, mapenzi kwa sampuli zote na rangi zote za mapenzi pale nyumbani, hakikisha wewe umezipeleka. Kila jambo ambalo ndani ya nafsi yako wajua hili laleta mapenzi, hili laleta tangamano zuri, rangi iwe rangi yoyote, sampuli iwe yoyote, lipeleke pale nyumbani kwako, utakuwa waupeleka utulivu katika ile nyumba. Na bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika upande huu ametufundisha, miongoni mwa rangi alizotufundisha za kuingiza mapenzi katika nyumba ni pale unapojua kwamba mwenzako yuwafurahika ukimuita jina fulani, yuwafurahika ukimuita kwa sauti fulani, basi hakikisha jina hilo wamuita nalo, sauti hiyo wamuita nayo, ili kumfurahisha moyo wake ajue wewe wampenda. Kinyume chake, ukijua hili jina halipendi, hili jina halitaki, achana nalo, usimuite. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alikuwa akimuita Sayyidatuna Aisha kwa sampuli ambayo yeye Sayyidatuna Aisha aipenda. Mtume ilikuwa akimuita ya Aishu, kama wanavyotaja wanazuoni wakisema akimfanyia tarhim, yani ni sampuli fulani, lughatu man yantadhir, ni sampuli ambayo ukimuita nayo mtu yuwasikia raha katika wewe kumuitia lile jina lake ya Aishu badala ya kumuita ya Aisha tu. Mtume akimuita kisha akimweleza yale anayotaka kumwambia, akimwambia hadha Jibrilu yuqri'uki salam, Jibrilu huyo amekuja akusalimia. Na Mtume ajua kwamba nikimuita kwa jina hili mke wangu atafurahika katika nafsi yake na atapenda hilo jambo. Mtume akifanya namna hiyo, ndio maana ya alhubbu bikafati alwanih, onyesha mapenzi pale nyumbani kwa rangi zote za kuonesha, wewe onyesha tu. Wakati mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoitisha chombo cha maji humuuliza mkewe Sayyidatuna Aisha, ulipokuwa wana mdomo wako ulikuwa umeuweka wapi? Mdomo wangu. Mtume na yeye akiweka mdomo wake kunwa maji pale pale ambapo mkewe ameweka mdomo wake kunwa maji. Unapoyafanya hayo huwa waleta raha katika nyumba, ingawa baadhi yetu huwa tuona kama yampunguzia kitu katika ule ushababi na ule wanaume wake pale nyumbani. Taonekana mimi ni mtu wa mapenzi mapenzi, taonekana mimi ni mtu wa kupenda penda yani. Sasa ndio vipi mwanamume mzima nionekane mtu wa kupenda penda tu hivi hivi, atataka kuleta ubabe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku alipojiliwa na Sayyiduna Amr ibn al-As, mmoja katika masahaba, akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, man ahabbu nnasi ilaik, katika watu wote umpendaye zaidi ni nani? Mtume bila kusita akamwambia Aisha, nampenda mke wangu Aisha. Yule akamwambia la, nakusudia katika wanaume mimi. Mtume akamwambia fa abuha, kama ulikuwa kusudia wanaume basi ninayempenda zaidi wa kwanza nani? Baba yake, akimkusudia Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Mtume alitaja jina la mke wake kweupe kabisa, ni kama mtu akuulize wewe wampenda nani, ile kwamba bila ya kufikiria ukataja jina la mke wako ni dalili kubwa sana kwamba wewe mke wako wampenda. Hata kule nyumbani aliko, habari zikifika, alipoulizwa mbele za watu alikutaja wewe, kifua chake kitakunduka, moyo wake utakuwa na raha. Lakini si ajabu ukamwona mtu lau ataambiwa, mashallah, mpenda mke wako wewe, aweza karuka akasema anampenda wapi, ili mradi asionekane kwamba yeye apenda. Mashallah, wewe na mke wako oh, wapi bana, kudanganyana tu. Yuko mtu pengine anaweza fanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha haya. Hii ndio alhubbu bikafati alwanihi, onesha mapenzi kwa rangi zote pale nyumbani. Mtume alikuwa akimwambia Sayyidatina Aisha radhiallahu anha, innahu la yuhawwinu alayya almaut, hakika si jambo lengine, mimi mauti huwa nayaona ni kitu kidogo, siyaoni ni kitu kikubwa. Kwa nini? Inni urituki zawjati fil janna, kwa sababu nimeoneshwa wewe kule peponi utakuwa bado ni mke wangu. Ile kwamba nimeoneshwa peponi wewe utakuwa bado ni mke wangu, mimi naona kifo hakina tena uchungu wala hakinitii huzuni, kwa sababu najua hata tukiepukana bado tutaenda kukutana tena wapi? Peponi. Mimi na wewe bado ni mke na mume. Sasa hizi ni funguo ambazo kwamba ukizishika pale nyumbani kwako lazima zitaleta ndoa yenye furaha na lazima zitaleta ndoa yenye utulivu na yenye mapenzi. Haya yote tuliyozungumza yako katika kifungu cha kwanza cha alhubbu bikafati alwanih. Jambo la pili katika hizi mafatihu saadati zawjia, jambo la pili ni jambo linaloitwa arifq. Mume katika nyumba Na mke katika nyumba lazima kila mmoja awe mpole kwa mwenzake, lazima upole upatikane. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza upole ameusifu. Mtume amesema, ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu. Upole unapotiwa katika jambo lolote unalipamba lile jambo. Upole unapoondoshwa katika jambo lolote unalitia doa na unalitia kovu lile jambo. Upole wapendeza kila mahali ukipatikana. Sasa ikiwa kila mahali ukipatikana ni jambo la pendeza, vipi nyumbani upole usipatikane? Katika kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Aisha amsifu Mtume asema, ma daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khadiman lahu qat, Mtume hakuwahi hata mara moja kumuinulia mkono mtumishi wake kumpiga. Hakuwahi kuinua mkono kupiga mtumishi. Wala mraatan lahu qat, hakuwahi Mtume kuinua mkono kumpiga mkewe yoyote. Wala dharaba biyadihi, wala Mtume hakuwahi kuinua mkono kupiga chochote, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa ikiwa ni jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapo ndio atainua mkono atautumia. Kuliko bakia, Mtume hakuwahi kuinua mkono kumpiga mwanamke, kumpiga mtumishi, wala kupiga chochote. Ikiwa pale nyumbani yule mke aliyoko ana imani 100% mme wangu yote atafanya, lakini hanipiji, jambo hilo tayari litampa utulivu katika moyo wake. Ingawaja wako wengine ambao hawendi mpaka wapigwe, wako. Nakumbuka siku moja tuko katika semina fulani, wakati ule wa group discussion, kuna mwanamke mmoja pale akawa yuwasema, asema mimi mume kama ustadhi hanifai, ili mume yani kama mimi. Haya, kwa nini mama? Akasema wajua ustadhi wewe ni mpole, mtu akikukosea utaanza kumweleza pole pole. Mimi nataka mtu akinambia nitakupiga kofi ashanipiga kitambo, akinambia nitakupiga teki ndo amepiga, si mambo na mazungumzo. Hii ni nitakupiga wewe alafu basi, yani yuwasema yuwatenda, nitakupi ile ga haijaisha tayari amenipiga. Huyo ndo mimi na yeye twaweza kuendana. Sasa wako namna hiyo ambaye mwenyewe mpaka kidogo akumangwe, ndio sasa mashallah, huyu bwana yu anipenda kweli kweli. Lakini Bwana Mtume hakutuelekeza hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufundisha kabisa kwamba mwanamume ainue mkono ampige nani? Ampige mke wake. Hilo nalo ni katika mambo ambayo yaonesha nyumba yatakikaniwa iwe na upole. Upole huo utapelekea katika utulivu, furaha na raha. Funguo ya tatu, tukijaribu kuenda haraka haraka ili tusipate kuachwa na wakati. Funguo ya tatu katika hizi mafatihu saada azzaujia ni jambo linaloitwa atawadhu, unyenyekevu, kujishusha chini. Jambo hili ni dharura lipatikane. Nyumba hazipelekwi na ubabe. Mimi ndio mume hapa, nikisema amri moja hapa ni jeshi. La, hakuendi hivyo. Lazima ujiweke chini. Yule mwanamke mmoja alipokuja kuleta kesi, na si ya kwanza yake ilikuwa ya mwisho. Mumewe ashatanguliza kesi kumshtaki mume kabla ya hapo, kesi nyingi. Kila kesi mume akija, neno la kwanza la pili, mimi ndo mume, lazima nisikize. Yule mume huambiwa na mmoja katika mashekhe ambao kesi ilikuwa ikienda kwake, umwambia mambo hayaendi hivyo ndugu yangu. Ah, wajua hawa paka waambiwe arrijalu qawamun. Sawa, lakini taratibu, si kila jambo mimi ndo mume, mimi ndo mume. Kesi zimekuwa nyingi, kila akija yeye amshtaki mke tu. Siku ya masiku mke akasema, ustadh, hata mimi leo nataka niongee, na nikiongea nikimaliza nataka talaka. Mimi siku zote husema nyamaze, najiambia na mstiri mme wangu, nikisema jambo La mme wangu ni sawa na kujidhalilisha mimi, lakini maadam kila tukija mimi ndo mbaya, leo na mimi nitaka niongee, na haya nitakayoyaongea nilisema siku nikiyaongea basi mimi na yeye ndo tumemalizana, sitoweza tena kuishi naye. Bwana mke akaraiwa, usiseme nitasema, na anao haki ya kusema. Mke akaanza kumuuliza ule mume, wewe unadai wewe kila siku arrijalu arrijalu, wewe ndo mume, wewe ndo mume, wewe ukiondoka nyumbani huwa waniachia pesa ngapi? Bwana kimya. Wewe si huwa waniachia shilingi 100 tu, na ukija wataka uione meza ya chakula imechafuka kwa vyakula, hapa pana hichi, hapa pana kile, hapa pana kile, huwa wajua mimi natoa wapi za kujaliza pale. Wewe ukija ukiona ndizi, si huwa wataka tuiganye nusu sawa kwa sawa, na wavipima vile vipande, kikubwa nkipi, mbona ninakata kikubwa, mbona hichi ninakiweka kwangu. Wewe si hata nyama. Bwana amenyamaza kimya, kichwa chini. Wewe si hata nyama wanihisabia moja moja, mbili mbili. Subhanallah. Sawa sawa, ikiwa nazidisha, mbona nazidisha? Hiyo si yako, hiyo yangu, si ni wewe? Kubwa zaidi, wewe tukilala huko joi. Mambo ambayo mke ameanyamazia miaka yote, lakini yanyamaza kwa sababu huyo mstiri nani? Wewe mpaka tukilala tukiamka kitanda kiko chapachapa, lakini najiambia na nyamaza, huu ni mme wangu na haya ni mambo, ni maradhi hutokea, ikawa mtu mpaka utu uzimani bado akilala yofanya maneno hayo, lakini kwa kuwa mimi wanioneshea picha kwamba sifai, basi wacha iwe hivyo hivyo. Sasa haiwezekani nyumba ipelekwe kila wakati ubabe ubabe ubabe, lazima kuwe na unyenyekevu, kuwe na kujishusha chini. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofitahi Khaibar na akamuoa Safia bintu Huyayin, Mtume wakati warudi mjini Madina, njiani alionekana Bwana Mtume akimtandika tandika ule ngamia wake, yani kitu fulani cha kutandikia ili mke wake akipanda ule ngamia awe ameketi mahali ambapo pana kama masponji sponji hivi, yani aketi mahali pazuri. Na si utumwa wala sio eti ni kujishusha chini ndio ile nyumba ipate ile furaha. Na Mtume baada ya kumtandikia akainama chini akaketi, akamwekea mke wake mguu ili mke akanyage Safia apate kama vile kukanyaga stairs, alafu apate kupanda katika ule ngamia akae. Na maswahaba wako hapo, kina Anas ibn Malik wamtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi chini, mke wake akanyage paja apande akae katika ngamia. Huku kujishusha ndiko ambako humfanya yule mke akaona mimi Mwenyezi Mungu amenipa pepo na bado niko duniani. Mume kama huyu wenzangu wamtamani hawampati, lazima na mimi pia nimwangalie vizuri. Nini? Kwa sababu mume amemuonesha mke kwamba hii ndoa yaenda kwa kuelewana, kwa kuridhiana, na kwa mume kujua kwamba huyu niliyepewa ni kiumbe dhaifu, natakikaniwa nijue namna ya kuenda naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya hayo kwa wake zake mbele za maswahaba. Mkono tu, labda mtu akimshika mkewe hawezi kufanya. Mmoja juzi twatembea mahali, kukapita mtu na mke wake wameshikana mkono, akaniambia zile ni show off zile, mimi siwezi kufanya show off. Kamuuliza show off nini? Akanambia ni mkiona watu mujifanye mapendana, mushikane mikono, sijui haya, mkipita ile kona tu niache. Hayo mimi siwezi kuyafanya. Mimi nikamwambia la, yale ni mapenzi ambayo yatakikaniwa yaoneshwe. Mshike mke wako mkono, tembea naye mbele za watu, hakuna tatizo lolote, kwa sababu wewe uko katika hali ya kuileta furaha katika nyumba yako. Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha kwamba tuwe tu tukijiweka chini. Na haya tunayoyasema hayaendi kwetu tu, yaenda kwao pia. Hata yeye mke lazima ajifundishe kujiweka wapi? Chini, na yeye ndiyo zaidi kujiweka chini hata kuliko mumewe. Neno samahani liwe liko katika kinywa chake, Awe mwepesi wa kumtaka radhi mumewe, halafu aone jinsi gani mume huyo atakavyokuwa akimtumikia kwa kila sampuli ya furaha, kwa sababu amemuona mkewe ni mtu ambaye yuajiweka chini mbele yake. Jambo la nne, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba katika nyumba ya ndoa ni lazima kupatikaniwe almuzah ama almizah, kupatikaniwe mzaha na kupatikaniwe utani wa mume kumtania mkewe na mke kumtania mumewe, kupatikaniwe furaha pale ndani. Haiwezekani muwe mwaketi katika nyumba moja mwafunga midomo mpaka midomo yatoa harufu na muko. Haiwezekani hamutaniani. Mke akianza utani kidogo tu mume ashamstopisha, na mume akianza utani kidogo tu mke ashamstopisha. Haiwezekani, lazima kupatikaniwe kitu katika mizaha na kitu katika kufanya nyumba iwe na tabasamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokewa kwamba siku moja alikuwa katika safari na kundi la masahaba, akawaambia masahaba, taqaddamu, tangulieni mbele. Masahaba wakatangulia mbele, Mtume akabakia nyuma, yeye na mke wake Sayyidatuna Aisha. Kisha akamwambia, taalai usabiqki, njoo mke wangu, nataka tushindane leo, nani atakayemshinda mwenzake? Na Aisha asema wakati huo sijamea nyama wala sijakuwa na mwili kidogo, bado ni chembamba chembamba. Nikamwambia Mtume tushindane. Haya yafanyika na maswahaba hata kama wametangulia mbele, lakini wafanya nini? Waona Bwana Mtume sasa ashindana na mkewe, wakaanza kushindana mbio mbio mbio, na Aisha akamshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanyamaza. Na Aisha asema ukapita muda ni kati ya mwili, siku nyingine tuko katika safari, Mtume akawaambia tena masahaba, tangulieni, mimi hata nishasahau. Akanambia haya, njoo tushindane tena na leo mara ya pili. Asema tukashindana, akanishinda. Kisha Mtume akamwambia hadhihi bitilka, hii ya leo nalipa ile ulionishinda kule nyuma, leo nishailipiza. Kwa hiyo draw 1-1. Hivyo ndivyo inavyotakikana, furaha ipatikane pale nyumbani. Mwambie mke wako, leo mke wangu nataka tuende baharini tukashindane kukimbia. Leo mke wangu nataka tuende mahali fulani kuna uwanja tukashindane walking race. Usiwe kila wakati kama ambavyo uko nyumbani washinda jioni. Leo tufanye ni siku yetu ya kwenda kushindana kupeleka baiskeli. Leo tuende tukashindane farasi. Ile furaha na mzaha upatikane katika moyo. Hizi nyoyo zataka zifurahishwe, na moyo wa kwanza ambao wafaa ufurahishwe ni moyo wa mke wako pale wapi? Pale nyumbani. Isiwe siku ukienda kutembea huwa wewe tu, siku ukienda kufurahika huwa wewe tu. Yeye ni nyumbani na jiko, yeye ni nyumbani na madera, yeye ni nyumbani na moshi, hana muda wa kuketi aone furaha kutoka kwako. Lazima hilo jambo lipatikane. Lakini tukienda haraka haraka, jambo la tano katika haya, na sisi tumeyapanga mambo 10 haya, wakati ukiwa huko tutamaliza. Jambo la tano ni pale panapotokea matatizo, ni lazima uyatatue kwa hikma na busara, na uweke akili yako mbele katika kuyatatua yale mambo. Unapoona tatizo limetokea, lazima utumie busara katika kulitatua, haswa ikiwa pengine una mke zaidi ya mmoja, ndio matatizo huwa haeshi, basi watakaniwa busara yako iwe mbele, wayatatua vipi yale matatizo, kwa sababu kuelewana wake wenza ni nadratul wuqu', ni jambo ambalo kutokea ni nadra. Kwa hiyo aghlabu hawaelewani, hivyo ni lazima busara iwepo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameingia nyumbani kwa Safiyatu bintu Huyayyin, akamkuta mke wake Safiya yualia. Mke wangu walizwa na nini? Safiya akamwambia Mtume, nimepata habari kwamba Hafsa bintu Umar mke mwenzangu Amesema kwamba mimi ni binti wa Myahudi. Wewe ametaja ile kumshusha chini kwamba utanambia nini wewe bwana, wewe mwenyewe binti wa Myahudi. Lile jambo likamgusa kwamba mke mwenzake yamteremsha daraja yake, machozi akaanza kumtoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza akamwambia, sasa ikiwa amekwambia wewe ni binti ya Myahudi, ni kipi ambacho mke wangu cha kufanya ulie hapo? Akamwambia, wewe innaki la bintu nabii, wewe ni binti ya nabii. Nabii anayekusudia si babake, akusudia kwamba kizazi chenu ukikifuatilia kule nyuma kimetoka kwa Sayyiduna Harun bin Imran, ndugu yake Nabii Musa alayhi salam. Baadhi ya wanazuoni wasema ukikifuatilia chatoka kwa Sayyiduna Ishaq ibn Ibrahim. Kwa hiyo anaposema wewe ni binti ya Myahudi, wewe ni binti ya nabii, Mtume amtengeneza ule moyo wake, wewe ni binti ya nabii, akusudia kile kizazi chake kilikotoka. Kisha akamwambia wa innaki la tahta nabii, na isitoshe wewe Mungu amekujalia uko chini ya nabii, yani mume wako ni mtumi. Haya yoataja kama kumwambia ana kipi cha kujifakhirisha juu yako mpaka wewe ulie, wewe umetoka katika sehemu mzuri mzuri. Mtume akamwambia fabima tafkharu alaik, atajifakhirisha na kipi juu yako? Kisha akamgeukia Hafsa akamwambia ittaqillah, mke wangu Hafsa, na wewe mche nani? Mche Mwenyezi Mungu. Si sawa umwambie mke mwenzio maneno kama hayo. Hiyo ndiyo ile uslub ambao una busara ndani yake na una raha ndani yake wa kutatua yale matatizo katika nyumba. Imepokewa kwamba siku nyingine huyu Sayyidatuna Safia alikuwa yuko katika safari na ni siku yake kwa Mtumi, na yule mnyama wake aliyopanda kuja alikuwa yuko polepole, akachelewa kufika. Alipofika ikayualia, amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamaltani ala ba'irin bati, umenibeba mimi juu ya ngamia ambaye hana mwendo, ngamia yuko polepole. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na Anas yuko hapo, Anas bin Malik asema Mtumi akawa yuwamfuta machozi huku akimtuliza, basi mke wangu usilie, akimfuta machozi kwa mikono yake miwili, amfuta mke wake machozi. Mke ikiwa yale matatizo yake utayatatua kwa namna kama hizi, lazima ile nyumba itapata ile asaada wasakina walwaqar. Lakini ukiona chozi lake ukianza kumwambia angalia mtu mzima sasa ulizwa nani? Hebu nyamaza, tutaki vilio humu. Huwa ndio wamwambia nini ule mke wewe? Huyu mtu hanijali, hanifikirii, wala hana habari, hata chozi langu halithamini. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha kwamba matatizo lazima yatatuliwe kwa namna ambayo ni nzuri. Ikiwa chozi latoka, tatua tatizo hilo kwa namna ambayo itamfurahisha ule mwenzako. Jambo la sita ni jambo linaloitwa alwafa. Ni lazima uoneshe kutekeleza ahadi, au ni lazima uoneshe kwamba wewe wawajali, wawaheshimu, wawachunga watu wote wanaokaribiana na mke wako, na mke wako aonyeshe hilo kwako. Ikiwa ni jamaa zake lazima uonyeshe wawajali, ikiwa ni rafiki zake lazima uonyeshe wawajali, ndio yule mke apate kujijua kwamba nathaminiwa mimi na walionizunguka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, mke wake wa kwanza ni Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija ameolewa na Bwana Mtume na alikuwa na marafiki na kadhalika. Alipokufa ndio Mtume alianza kuoa wake wengine. Alipokufa na Khadija, kama hadithi zinavyosema, Mtume alikuwa akiletewa zawadi, wakati mwingine huamrisha ile zawadi iende ikagawanywe katika marafiki wa Sayyidatuna Khadija, akisema hili fungu pelekeni nyumba fulani la aliyekuwa rafiki yake mke wangu, mke amekufa, hili fungu pelekeni nyumba fulani, alikuwa akimpenda mke wangu, hata kama hakuwa rafiki, lakini yuampenda mke wangu. Mtume akiwakumbuka. Katika riwaya nyingine, Mtume akichinja mbuzi, akimgawanya nyama, kisha ile nyama Akitumana ipelekwe katika majumba ya marafiki za mke wake ambaye mke ashakufa. Pelekeni fungu hili nyumba fulani, alikuwa rafiki ya mke wangu, nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani, akiwakumbuka na akiwaonesha kwamba nilimpenda mke wangu na niliwapenda watu wote waliomzunguka mke wangu. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yalienda mambo haya mpaka Sayyidatina Aisha mwishowe akasema mimi sijawahi muonea wivu mke yoyote aliolewa na Mtume kama nilivyomuonea wivu Khadija, na ilhali Khadija mimi hata kumuona sikumuona. Yeye ni mtu amekufa, simjui hata kumuona, lakini namuonea wivu huko kaburini. Kwa nini? Asema kana Rasulullahi yukthiru dhikraha, kwa sababu Mtume alikuwa akimtaja sana. Amekufa lakini Mtume bado mke yuko kwenye ulimi wake, Khadija, Khadija, Khadija. Asema mpaka siku moja nikamwambia, Khadija ana nini? Alikuwa kizere tu huyo. Mungu amekupa mke wake badala nzuri kumliko yeye. Mtume akaapa, wallahi Mungu hajanipa badali nzuri kama Khadija, bado sijapata mke kwangu awe kama alivyokuwa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Mtume akaanza kumsifu Khadija, alinikubali mimi, watu wamenikataa. Khadija aliniamini mimi, watu wamenipinga. Khadija alinipa mali mimi, watu wameninyima mali zao. Khadija Mungu amenipa watoto na yeye, kwenu nyote Mungu amezuia, ameninyima watoto na nyinyi. Yeye peke yake amezaa na Mtume watoto 6, na Mtume watoto wake wote ni 7 tu, mmoja ni wa Mariatul Qibtiyya. Tuweza sema wote ni wa Sayyidatuna Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo Mtume hata kama mke amekufa, lakini bado akionesha kwamba mimi wale walokuwa wamekuzunguka nina alwafa, bado na wathamini na wajali na nawapenda. Sio yule mke ametoka kidogo, wale wale marafiki, wewe kumbe mtaka mmoja pale, wale wale majirani, kuna mmoja hapo amtaka kabisa tena, huyu rafiki yake mke wangu, huyo ndo ambaye wa mnini, huyu ndio. Pana kitu kama hicho kabisa. Alwafa lazima ipatikane. Lakini tumalizie na jambo la mwisho kwa sababu ya wakati. Ni lazima katika ndoa kupatikaniwe jambo linaloitwa alqanaa, kukinai, arridha, kuridhia, hata kama kinachopatikana ni kitu kidogo na ni kitu kichache. Ili ile ndoa iwe na furaha, ni lazima mke awe namna hiyo na mume awe namna hiyo. Inapopatikaniwa kukinai pale nyumbani, basi hata kama kwa liwasima na chochote kile, nyumba itakuwa na furaha, nyumba itakuwa na raha, kwa sababu yule mke amekinai kwa ule mume. Na kukinai si katika riziki peke yake. Kukinai ni mlango mpana. Kukinai katika mume wako alivyoumbwa. Umejaliwa wewe umepata mume yuko vile alivyo, ukakinai naye. Kukinai katika masala ya maisha Mungu aliowajalia, kile kipato cha mume wako na alipokuweka ukakinai na hicho hicho. Kukinai na hata vile vitu vidogo vidogo anavyokuletea. Mifuko yetu hailingani. Kuna ambao mifuko yao mizito imejaa kweli, na kuna ambao mifuko mepesi, na kila mmoja yuwafanya kulingana na uwezo wake. Yule mke atakiwa akinai pale katika nyumba na kile aletoacho mume. Sio siku mwenzake akipelekewa amwambie, umeona basi mwenzangu leo tunatoka huko, hilo begi aloletewa, wacha bana, watu wapeleka mabegi. Wewe uliniletea nini mimi wakati ule? Ilikuwa mbegi ama ni paper bag ile? Wacha bana, watu wako serious. Yaani mpaka yule mume mwenyewe ikiwa yaona hakuna kitu mimi nimefanya, hakuna kitu kimethaminika hapa. Akiona watu wamekwenda katika mahoteli makubwa, wamekwenda kula vyakula vya ghali, macho na roho yamtoka. Akiona mtu huko nje yuko hivi, tayari nafsi yampasuka yeye. Hapa ni lazima hapatokuwa na mwisho mwema, kwa sababu bado kuridhika na kukinai Hakujapatikana. Lakini aridha wal qanaa zikipatikana, mke anridhika, amekinai vovote vile ambavyo Mungu amemjalia, ndio riziki yangu, lazima utulivu utapatikana na lazima raha itapatikana katika ile ndoa. Ndugu zangu Waislamu, haya tumeyazungumza leo, kwanza kujikumbusha mimi mwenyewe na kuwakumbusha nyinyi, kwa sababu sote hapa tuko katika ndoa. Mwenyezi Mungu azijalie ndoa zetu ziwe na utulivu, kwa sababu mahali tulipofikia zivunjikazo ni nyingi kuliko zifungwazo. Kufungwa ni msimu, twajua labda Disemba huko, sijui kabla ya Ramadhani, sijui nini, msimu ndo zinakuwa nyingi. Wewe wajua huo mwaka mzima zimevunjika ngapi? Mpaka pale unapoona zafungwa, wajua zilovunjika ngapi wewe? Wajua ni wangapi walioachwa mabarabarani sasa watafuta watu wa kuwanunulia nguo, watafuta watu wa kuwanunulia mafuta. Sasa wako tayari kufanya lolote kwa sababu tu wapate mtu wa kuangalia. Hakuna tena watu wa kutuangalia. Wajua ni wangapi wewe? Basi Mwenyezi Mungu atupatie ndoa za kheri. Mwenyezi Mungu atujalie utulivu katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.